Ni shamra shamra, nderemo na furaha iliyogubikwa katika nyoyo za walimu, wazazi, walezi pamoja na wanafunzi wa shule ya sekondari Msimbati iliyopo halmashauri ya wilaya ya Mtwara mkoani Mtwara katika sherehe ya mahafali ya saba ya wanafunzi 60 wa kidato cha 4 katika shule hiyo inaongozwa na Mwalimu Hamisi Sadala akiwa kama mkuu wa shule. Mimi ni Karim Faida na hii ni Faida Online TV.
Leo tulikuwa na sherehe ya mahafali ya saba ambayo mwitikio wake ni mzuri kama mnavyoona, ndugu waandishi, jamii imeitikia, wananchi wameitikia. Na mimi napenda kuwaasa wahitimu ambao ni 60 waliomaliza form 4 mwaka huu. Bado elimu ya form 4 ni sehemu mojawapo ya elimu ambazo wanatakiwa wao wazipate. Kwa hiyo bado watulie, wasubiri majibu, lakini wawe na fikra za kuwaza shule, kwa sababu wapo watakaochaguliwa kwenda form 5 na wapo watakaochaguliwa kwenda kwenye vyuo vya kati, lakini wapo ambao watakuwa wamefaulu lakini na kukosa nafasi, lakini wasiishie tu kukaa nyumbani kwa sababu amekosa nafasi, kwa sababu sasa hivi ufaulu ni wa ukiwa na D4, ambapo si ukiondoa elimu ya dini ya Kiislamu au Bible knowledge unaweza kusoma kwenye nyanja mbalimbali na baadaye ukaja ukafanikiwa na ndoto zako ukazifikia. Mimi kwanza nimshukuru Mama Erika Yegela, nimefanya kazi kama mkuu wa shule mwaka wangu wa 5, lakini mwaka jana ndipo tulipata nafasi ya kutambulika na mkurugenzi na kutupa cheti.
Mwalimu Sadala ni mshabiki mkubwa wa timu ya Young African. Ona alichokifanya baada ya kuambiwa aseme neno Simba hoye, kama akishindwa basi alipepesa.
Kwa majina naitwa Haji Shabani Vidingi, ni mwenyekiti wa bodi ya shule ya sekondari ya Msimbati. Tupo katika mahafali, ni mahafali ya 7 tangu shule imeanzwa, na tunashukuru kwa jinsi changamoto mbalimbali tulikutana nazo, sikuweza kuamini kama ingefana kwa kiasi hiki. Natoa tu wito kwa hawa vijana wetu pale wanapomaliza wasikate tamaa.
Twilumba Payovela, nimetokea kampuni ya MNP. Hongereni kwa sababu mmefika hatua hiyo ya kufikia kidato cha 4, miaka 4. Lakini safari haijaishia hapo. Sio lazima uende mpaka chuo kikuu au uende wapi. Jitahidi uvuke hatua zaidi ya hiyo ulionayo, hata kama utaenda kufanya vitu vingine tofauti na elimu.